Katika ziara yake iliyoanzia katika kituo cha Kinyerezi 1 jijini Dar es Salaam, naibu huyo waziri wa nishati na madini alipata fursa ya kujionea namna kituo hicho kinavyofanya kazi zake kwa teknolojia na kusisitiza uongezwaji wa juhudi katika uzalishaji wa umeme.
Wanaweza wakazima mtambo wakiwa hapa hapa, lakini si hivyo tu, hiki kituo kinawasiliana na vituo vingine vya grid, kwenye grid ya taifa, ikiwemo Ubungo ambao ndio SCADA control iko pale. Kwa hiyo mawasiliano yote wamewezeshwa, kama unavyoona kuna radio call, kuna simu na kuna mobile vile vile. Kwa hiyo mafundi hawa wamekuwa trained, tuliwapeleka US wakajifunza kwa muda wa kutosha na wanaendelea na mafunzo zaidi kazini. Kwa hiyo wanaweza wakaendesha mitambo yote kwa kuiona hapa hapa.
Dr. Medard Kalemani pia alifanya mazungumzo na maafisa wa TANESCO, maafisa wa wizara pamoja na wakandarasi na kutoa maagizo kuhakikisha wanajitahidi megawati 150 zinapatikana kwa wakati.
Ukamilishaji wa hii mitambo miwili badala ya kufika February kama walivyopanga wakandarasi, ukamilike end of January.
Kuhusu kukatika katika kwa nishati ya umeme katika maeneo mbalimbali hapa nchini, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Mhandisi Omar Chambo, amewatoa hofu wa Tanzania na kusema kuwa juhudi nyingi tu zimekuwa zikifanywa ili kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata umeme wa uhakika.
Ambacho tunaweza kukifikia nchini hasa kwa kutumia gesi. Gesi hii kutoka Mtwara tunaitumia na Songosongo tunaitumia kwenye mitambo mingine, lakini kwa kupata megawati 150 kwenye nchi yetu tutakuwa tumepata kiwango kikubwa sana cha umeme.
Katika hatua nyingine, naibu huyo waziri Dr. Medard Kalemani ameonyesha kukerwa na kauli za mchakato wa kuanza kwa ujenzi wa kituo kipya cha Kinyerezi 2, ambapo amemwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini kuhakikisha anafuatilia fedha za kuanza kwa mradi huo. Mara baada ya kulipwa kwa asilimia 15 ya fedha ya ujenzi wa kituo cha Kinyerezi 2 kinachojengwa na kampuni ya Sumitomo ya Japani ambacho ni sawa na dola za Marekani milioni 344, kituo hicho kinatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 12 huku kikitarajiwa kuzalisha megawati 240. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.